Kuna maswali? Naam. Tafadhali. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miezi minne ambayo ni mitukufu, kwa sababu huwa inaleta utata kwa watu wengi. Watu wengi huwa wanadai, wanasema ya kwamba mwezi wa Ramadhani haupo kwenye miezi mitukufu. Tunaomba tufikishie ili wengine waelimike zaidi inshallah.
Ni kweli kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile miezi minne hakuutaja mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kutokuutaja katika asalib za lugha ya Kiarabu inamaanisha kuwa haifanani na hii miezi minne, lakini angeitaja ndani ya ile miezi minne wangefanana, ima ubora au tukufu au kitu fulani. Mwenyezi Mungu wakati alizungumzia sala alizizungumza zote tano katika aya moja: aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili, simamisha swala mwanzo wa mchana na kati ya mchana na mwisho wa mchana. Alitaja sala ya dhuhuri, sala ya alasiri, sala ya magharibi na sala ya isha. Umenielewa vizuri? Zote alizitaja. Tazama vitabu vyote vya tafsiri zimetajwa zote, lakini kufikia kwenye swala ya alfajiri hakuitaja hivyo, ili iwe tofauti na zingine, kwa sababu yao ndio inaongoza swala zote. Akasema Qur'an alfajiri na Qur'ani ya alfajiri. Umesikia jinsi anabadili? Mwenyezi Mungu alitaja zote nne sardan, zote nne akazitaja mara moja, lakini kufikia kwenye swala ya alfajiri akataja kwa uslubu mwingine hii sala, kwa sababu ndio inaongoza sala zingine. Akasema wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda, na swala ya alfajiri, hakika swala ya alfajiri huwa malaika wanaishuhudia. Itlaq aljuz'i wa iradati alkull. Na huu ni uslubu wa Kiarabu, na ndio maana watunzi wa mashairi wakasema uhibbu Muhammadan hubban shadida. Huyu alikuwa ni mtunzi wa mashairi, lakini ana itikadi ya Ushia. Akasema haya maneno, uhibbu Muhammadan hubban shadidan wa Abbasan wa Hamzata au Aliya, nampenda Muhammadi mapenzi makubwa. Nasifata vizuri, nampenda Muhammadi mapenzi makubwa. Kisha akasema wa Abbasan, na Abbasi nampenda, wa Hamzata, na Hamza nampenda. Kufika kwa Ali akabadilisha akasema au Aliya. Unajua kwa nini alibadilisha hapa? Kwa sababu kaitikadi kamekuja, akasema au inakuja kwa maana bal, iko na maana nyingi, lakini hapa ilikuja kwa maana bal, yani bali Ali nampenda sana zaidi. Anakuja kuonesha kuwa ni tofauti. Jua angesema wa Ali ingelikuwa ina maana moja, wangelikuwa analingana, lakini akaja kumtofautisha Ali na wengine. Kwa hiyo wakati mtume akutaja katika ile miezi minne, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema umekuja ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na aya ikasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ziko dalili nyingi mno Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezitaja zinazungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watoto wote ni watoto, umenielewa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Naam, swali nilikuwa nauliza hivi, katika Uislamu tunaposali dhuhuri jamaa zinakuwa ni ngapi ama alasiri? Kwa maana tunapomaliza kusali jamaa hapa imamu katusalisha, wengine wamechelewa wanatengeneza jamaa. Je, Muislamu inaruhusiwa na ile inahesabiwa ni jamaa?
Je, inajuzu au la? Hapa imamu wetu anasemaje? Kwanza nataka niulize shekhe wa hapa, anaruhusu aruhusu? Haruhusu? Naam. Hacha twende na madhhabi hapa. Umesikia? Kama hajasema mimi nitasema. Alishagasema kuhusu hilo jambo, watu wasisali tena jamaa baada ya ye kumaliza. Basi muulizeni shekhe wenu, muulizeni shekhe wenu.
Na maswali mawili au matatu kama mtaniruhusu. La kwanza naulizia kama mtu huenda ana uwezo wa kutoa zakatul fitri, anaweza akakopa hela wala anaweza akaomba msaada mtu amsaidie ili aweze kutoa zakatul fitri.
Mtu kama ana uwezo wa kutoa zakatul fitri, la yukallifu Allahu illa ma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mungu hakalifishi nafsi isipokuwa kile alichoipa. Kama hauna hauna, usende ukakopa kwa sababu utoe zakatul fitri kwa sababu huna.
Kama hivi mtu anataka kutoa Sadaka jaria kwa wazee, wala ni kama babu yangu wala bibi yangu, lakini kwa bahati mbaya sikubahatikiwa kumuona na sina historia kama alikuwa Muislamu wala Mkristo. Sasa je, naweza nikamtolea au naweza kufanya?
Sidhani kuwa unaweza kuwa haujui kama alikuwa Muislamu au Mkristo, kwa sababu muulize baba yako anajua,
Baba sikubahatikiwa kumuona
muulize mama yako,
ama kabisa sikubahatikiwa.
waulize wakubwa zako, majirani zako.
Hilo sikubahatikiwa kuwaulizia hilo swala.
Mimi ningesema tu kitu kimoja, babu yako kama ukujua kama alikuwa Muislamu au alikuwa sio Muislamu, waulize akranuhu, kwa sababu kuna watu waliishi naye, waliishi ni marafiki wa baba zako. Sisi wote wa babu zetu wakuwa Waislamu. Madama wakuwa Waislamu wataenda kuulizwa huko, lakini wa baba zetu waliupata Uislamu. Mwenyezi Mungu awasamee makosa yao waliyofanya. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Nilikuwa na swali, nilikuwa nauliza usiku wa Lailatul Qadr mtu anajua kama amepata ujira vipi? Au ukiswali tu lazima utapata ujira?
Ujira wake Mwenyezi Mungu aliutaja katika Qur'ani ni kama kumwabudu Mwenyezi Mungu miaka 83 na miezi kadhaa, yani miezi 1000 ndo ujira wake. Je, mtu anajua kama amekubaliwa au hakukubaliwa? Au hakukubaliwa? We sali tu usiku wote, usikosi kusali usiku. Hizi siku 10 ukisali usiku lazima utaipata tu, haiko nje ya siku 10. Alama yote wanazijua wale ambao Mwenyezi Mungu aliwapa taufiki, na usitegemei alama, kwa sababu tukitegemea alama zitakuvunja nguvu. Siku moja kuna mtu alisema mvua ilinyesha tarehe 21 ikarudi tarehe 23 na 5 na ngapi. Nikamuuliza, vipi sasa, mbona ilinyesha hii Lailatul Qadri ilikuwa ndefu mpaka ilifika 27? Wewe swali tu usiku yanakwisha. Dawa ya Lailatul Qadri ni kusali usiku, utaipata tu. Wallahu ta'ala alam. Naam, twende huyu jiha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuhusu huo usiku wa Lailatul Qadri, kwa upande wa Burundi sijui kama hii tabia huku upande wa South Africa kama ilishagafika.
Naam.
Kuna msikiti fulani zishatengeneza kalenda na hizo kalenda zinataja Lailatul Qadri ni siku fulani na itakuwa na tarehe fulani. Hiyo kweli.
Laisa bisahihi, sio kweli. Lailatul Qadri tatanaqalu jam'an baina riwayat, inahamaga hamaga. Umenielewa vizuri? Hivi kama ingelikuwa tarehe 27, kwa nini mtume asimame hizo siku zote? Mtume alisema faman kana mutakifan falyabqa ala itikafihi, aliyokuwa na amefanya itikafu 10 la kati abaki kwenye itikafu yake, kwa sababu nimeambiwa kama Lailatul Qadri inapatikana katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume akasema iltamisuha fil ashri al-awakhir fi autar, itafuteni katika siku za witri. Mtume ndo alisema. Sasa mnataka nini? Watu wanataka kumsemea mtume? Ha? We swali tu usiku utaipata. Lakini madhhabu ya watu wa Sham ndio walileta hili, kwa sababu Ubay ibn Ka'b alikuwa anasema mimi najua kama iko tarehe 27. Ni kauli ya sahaba. Naam, wallahu ta'ala a'lam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Sheikh, nitaka kuuliza kuhusu hapa South Africa, tuko tofauti na saa moja, tuko sawa saa moja sina Burundi, tofauti saa moja na Saudia, ila hapa laidi inaweza kuwa leo wenyewe wakasema usiku wa leo ndio ulikuwa Saudia, wenyewe usiku wao wa kesho ndio wataiona.
Abadan, kitu kama hicho, wakati mtaona mwezi, sumu liruyati wa aftiru liruyati, fungeni kwa kuona mwezi na mfuturu kwa kuona mwezi. Tukitofautiana masaa tutofautiane nini? Siku ya kufuturu ni siku ya Eid, mkiona mwezi futuruni. Na madama sisi hatuna mitambo ya kuona ya kufuatilia, basi tuache wenye kufuatilia waone. Mmenielewa vizuri? Watazame. Kuna siku kuna kitu ambacho kinanishangaza. Kuna siku walishauona Tanzania, Tanga, wakauona kabisa, lakini kwa sababu na Saudia ilikuwa imetangaza, hapa palikuwa shida, ilikuwa siku hatari kweli kweli. Sasa unasikia kama sio masala ya dini, ni masala mengine. Kuna siku mufti wa nchi fulani tulikuwa naye kwenye hema la Mina Hija, nchi jirani jirani pale, Wakawa wanamuoji, vipi, mbona uko Arafa hapa alafu kwako unakataza kuwa sio Arafa, vipi? Akasema hii inaitwa ukufu tirari, eti nimesimama kwa yani ni kisimamo cha kulazimika, nimelazimishwa yani. Kwamba usisimame tu ujendee. Umeelewa vizuri? Wanaita ukufu tirari, na mtu alianzisha huu mustalah ni Mufti wa Omani, ndo anasema hivyo, kuna kisimamo cha kulazimika. Wamekulazimisha uje hapa Arafa? La, abadan. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitu kama hicho si sahihi, kwa sababu kuna siku kinatokea. Wallahi, kuna siku mwezi ulionekana Tanga, fatilieni miaka ya nyuma hapo, ukaonekana kabisa. Wakasema sisi ni kesho tu, kesho kutwa, na umeonekana huyo siku baadhi ya nchi hizo. Kwa hiyo ni masala ambayo ni nyingine ya upinzani, na sisi duniani hatukuja kufanya upinzani. Ukisema haki tutakufuata, ukisema batil hapo hatutakuwa na wewe mahma kan, hali yoyote ile iwezekanavyo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum. Na hamtokufa, Mwenyezi Mungu nataraji ajalie Mwenyezi Mungu siku moja mwezi uonekane hapa hapa kwenu South Africa, alafu na Saudia itangaze, hapo ndo mtaona. Au bilishaga tendeka kwa wale ambao mmekaa sana hapa. Sawa, ulishagaonekana na Saudia ikauona, hapo ndio utaona kuwa masala sio ya dini, ni masala ya upinzani. Umenielewa vizuri? Wallahu ta'ala alam. Naam.
Sheikh, swali langu ni kuhusiana kwenye swala. Kuna shehe ambaye anasema kwamba inaswi kuongea Kiarabu kwa kumwelekeza shehe kwamba labda huko nje wanakaba, umwambie shehe, yani bwana, huku nje nasikia wanakaba, ili shehe labda tutahadhari katika mazingira yenye mko au mnaweza mkaendelea na swala.
Wallahi mimi sijui ilitoa wapi, sijui, waulizeni wengine. Lakini kitu ambacho najua, kumzindua mtu limaslahati swala, yani kumkosoa, hili limepatikana tu tena sana. Na Sheikh Ibn Baz kuna siku aliwahi kumwambia mtu ya kuwa amesahau kitu fulani. Wallahu ta'ala alam. Naam. Cha twende kule kisha nije huku ya Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
She, katika Uislamu watuambia tunafunzwa kwa pako madhehebu Washia, Wasuni na Washafi. Sasa swali linakuja, kwa nini Washia wanasema sio Waislamu?
Anasema katika Uislamu kuna madhehebu Mashia. Kwanza Mashia na Masuni na Makadiani sio madhehebu, ni makundi.
Makundi
Kuna madhehebu na kundi.
hapo kwa
Madhehebu yanakwenda kwenye masala fiqhia, makundi ni itikadi. Watu mkisha tofautiana itikadi hamko tena kitu kimoja. Kwa hiyo naam,
natoka umomo kwa Uislamu, alafu tunafunzwa kuwa hawa sio Waislamu.
naam, na ilhali wanaendaga hija.
Sasa swali langu ni watakuwaje sio Waislamu wanatoka Muislamu?
Mashia wana nguzo zao na Uislamu una nguzo zake. Nguzo tano za Uislamu unazijua. Bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka katika nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, kisha iqami swala wa itai zaka wa saumi Ramadan wa hajjul baiti. Hizi ni nguzo tano unazijua. Lakini sasa Mashia wana nguzo zao. Katika kitabu Usulul Kafi lilimami al-Kulaini juzu la pili karatasi ya 18 ameonesha Thiqatul Islam al-Kulaini. Hichi kitabu chao ndio kama Sahihul Bukhari kwao. Thiqatul Islam al-Kulaini amesema bunya al-Islamu ala khamsin, Uislamu umejengeka katika nguzo tano. Wao wanasema Uislamu wao umejengeka katika nguzo tano. Wakasema iqami swala, kusimamisha swala, itai zaka wa saumu Ramadan wa hajjul baiti wal wilaya, kukubali uimamu. Umeelewa? Tano. Kwanza tunaanza kutofautiana kwenye dini hapa. Umeshasikia? Na kuna nguzo za imani. Sisi tunakiri kuwa mitume wote ni wa Mungu, wote ni wa Mungu na manabii. Lakini kuna mitume wao walikataa kuwa hapana, bali waliwaona kuwa ni makafiri. Umeshasikia? Waliona kuwa ni makafiri. Mfano Nabiyullahi Adam walisema kuwa hafai. Tazameni karatasi ya 18 juzu la 12 hilo hilo. Umeshasikia? Karatasi ya
Pale pa wanaosalia ndio tutapaita msikiti wala tutaita kanisa.
sijamaliza.
Utafika kote. Karatasi ya 18 juzu hilo hilo la pili, wanasema Adamu ye mwenyewe ni kafiri. Wakasema kwa sababu alikataa kuwakubali maimamu 12. Mungu akasema walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi walam najid lahu azma. Ndio wanatoa dalili. Na Mungu ameshasema mimi nimemchagua Adam, inna Allah astafa Adama wa Nuha, mimi nimemchagua Adam na Nuhu. Wewe useme kuwa ni kafiri kweli? Mbili, hata mtume kwao ataingia motoni, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataingia motoni. Tazameni kitabu Lillahi thumma litarikh, karatasi ya 21, wanasema mtume kwa sababu waulize mashia wote, Aisha ni nani kwao? Nenda waulize, watasema ni mshirikina. Na aya inakataza kuwa washirikina, unajua mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema wala tankihul mushrikati hatta yu'min, msiowage washirikina mpaka waamini. Na wao wanasema kuwa madama aliyowaga mshirikina, Mtume Muhammad aliyowaga mshirikina, lazima aende wapi? Sehemu yake ya siri iende motoni. Wallahu a'udhu billah. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Wanaqilul kufri laysa bikafir. Umeelewa? Kwa hiyo pale ambapo wanasalia panaitoka Husainia, sio misikiti, wala yajuzu salata fihi, haijuzu kupasalia, haijuzu kupasalia. Wallahu ta'ala alam. Naam, wana itikadi yao na sisi tuna itikadi zetu. Wallahu ta'ala alam. Naam, kuna dalili nyingi za kiakili ambazo nikizikupa hazifai, sasa muda ni mfupi, za kuonesha kuwa hata viko vitu vingi vinaonesha kuwa hatuko pamoja moja kwa moja, jumlatan wa tafsila. Ngoja nitoe kitu cha kwanza kabisa. Mimi nakuuliza, Uturuki kuna wakati ilikuwa daulatun mankuba, ilipatwa na tatizo na mitihani mikubwa katika zilzali. Kila nchi ilitumaga msaada, za Kiislamu na za kikafiri zilituma msaada. Nakumbuka niliona makomando wa 18 wa Burundi wanakwenda na mashoka na masifiri kwenda kusaidia ndugu zao. Wanakwenda Burundi inatuma kule. Uturuki ilifurahishwa na kitu kama hicho, makomando inatuma kwa sababu ni rafiki yake. Kila nchi ilituma isipokuwa nchi moja tu ya Kishia, nenda uitafute, kwa sababu kumuua msuni kwao ni kurba, ni ukaribu na ibada kwao. Umeelewa vizuri? Wakifa sasa, lillahi alhamdu, inakuwa Mwenyezi Mungu ana haki ya kusifiwa. Hayo sio malengo ya siku yetu ya leo. Naam, hapa Ramadhan, kisha tufikie tuna swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nilikuwa nataka kuulizia kuhusu ni zipi nguzo za ikhtilafu katika dini ya Uislamu.
Zipi nguzo za ikhtilafu? Swala sijalielewa vizuri, unamaanishaje?
Unaona tunahitilifiana kwa mambo kama kisa ulichosema Mashia itikadi yao na sisi iko tofauti. Sasa tukisha itilifiana tunaruhusiwa kubaguana.
Naam, kafiri na Muislamu hawawezi wakapatana wala hawawezi wakakutania katika mambo ya kiitikadi, hakuna. Ndio maana ndugu zetu, mfano kuna ndugu zetu ambao wana bida mufassika, wanakwendaga kuambatana na mashia, inaumiza sana. Mfano watu wenye kusoma maulidi, wale ambao hawafanyi bida ambayo inamtoa mtu katika dini. Hii ni bida mufassika, haimtoi mtu katika dini. Lakini siku ya maulidi mashia wanahuaga, wanawanyemelea na kuleta misaada. Hii inaumiza sana. Ni makafiri na Waislamu walikutana. Umeelewa vizuri? Ni makafiri na Waislamu, japokuwa wale ni wabida, lakini Waislamu. Kwa hiyo hawa hawawezi wakaambatana na wale. Fahimu wala la? Kwa sababu wale wana usul na itikadi fulani na nguzo fulani, sawa za kiimani, sawa za kidini. Na sisi huku tuna nguzo fulani. Mfano nguzo za wale ambao wanasoma maulidi ndio hizi hizi nguzo zetu, unafikiri sio zetu? Ndio hizi hizi. Na nguzo za imani ndio hizi hizi, japokuwa wana dosari ya kuingiwa na bida kama hii. Umeelewa vizuri? Wallahu ta'ala alam. Naam. La mwisho sasa tumalize ili tuswali. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, watu wanaulizana kuhusu dini ya Kiislamu na Adam.
Naam, Adam na dini ya Kiislamu.
Kati ya Adam na dini ya Kiislamu, ipi ambayo ilianza? Mungu alianza dini Kuwepo au Adam ndo alianza afu kisha.
Dini ndio ilitangulia. Dini ndio ilitangulia. Dini ndio mfumo wa maisha. Umeelewa vizuri? Dini ndio mfumo wa maisha. Na ndio maana kuna majini yaliondolewa kwa sababu yalivunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Waliona kwenye majini. Kwa sababu hii dini sio ya binadamu tu. Kuna viumbe vingine ambavyo vimo katika hii dini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuumba majini na watu isipokuwa kuniabudu. Kwa hiyo na unafahamu vyema kuwa majini yalitanguliaga binadamu sanawati wa sanawati, miaka na miaka na karne na karne. Kwa madama hivyo viumbe vilikuwepo na dini ilikuwepo. Naktafi bihadha. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al
Bariki. Alhuda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.